Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji wa channel ya Sheikh Mwaipopo TV, ni kwa mara nyingine tena tunarejea katika kutoa elimu na si kumfata mtu, kutoa elimu. Lakini kabla sijatoa, nimshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetujalia kutupa afya na kutupa neema kubwa ya Uislamu na kutujalia sisi Waislamu kutupa nafasi kubwa ya kuingia peponi. Rehema na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba na wale wote watakaofuata sunna mpaka siku ya Kiyama. Leo ni siku nyingine nataka sasa nimjibu ndugu yangu Ismail Saidi, kama alivyojiita, anasema yeye ni Ismail Saidi, sio Timotheo, au kwa jina maarufu X Imam. Yeye ndo anasema hivyo, lakini binafsi narudia tamko langu kwamba hakuna imamu au shekhe akakubali kulitadi duniani, hayupo. Sasa madamu umesema na ukatengeneza slogan moja nzuri kwa mtu ambaye hana uwezo wa kufikiri, atakuona wewe ni mtu mzuri sana, wallahi bilahi, na atakuona ni msomi sana. Lakini kwa sisi Mungu aliyotujalia kusoma saikolojia ya binadamu, unapoanza tu na kujua wewe ni wapi na umefanya nini, na haya si maneno yako, ni maneno ya mtu mwingine, wewe unatumiwa kama remote. Sasa sikiliza, leo nataka nizungumze na wewe kisomi na ujue kwamba mimi huwa sikurupuki, namzungumza mtu kwa kumjua. Jambo la kwanza umesema Mwaipopo na jazba sana, punguza jazba, hilo nitakujibu. Jambo la pili ukasema Mwaipopo, sijui ulikuwa mchungaji gani na nituambie kanisa lako. Nitaanzia hapo. Kanisa langu lilikuwa Free Pentecostal Swedish, na nimezaliwa katika Ukatoliki, nimesoma katika Ukatoliki. Padri wangu aliyenibatiza anaitwa Padri Geoffrey na akanipa komunio ya kwanza Padri Geoffrey. Nataka ulijua hilo, usifikiri unaongea na mtu tu ambaye kazuka tu. Na baada ya hapo nikaokoka. Kwanza ujue kuokoka kipindi cha nyuma watu wote walikuwa ni Wakatoliki wote. Madhehebu yaliyokuwa matatu tu Tanzania kwa asilimia kubwa, hata Kenya ilikuwa Katoliki, Lutherani, Anglikana, ndio madhehebu yaliyokuwa makubwa, na Sabato ndio madhehebu makubwa, ukiwemo na Usabato huo ambao wewe umekuingiza kwenye Kristo. Sasa baadaye ndio kaanza kuja huu ulokole, na waanzilishi kwetu wa ulokole ni mzee mmoja anaitwa Moses Krola. Moses Krola alikuwa na mzee mmoja kutoka mkoa wa Kilimanjaro, alikuwa anaitwa mzee, jina lake kidogo limenitoka, wakatofautiana wakagawana. Sasa labda nikueleze, baada ya hapo mimi niliokoka uwanja mkubwa wa Sabasaba, nikawekewa mikono, nikapata training ya Bible College. Then baada ya hapo nikawa kama mchungaji. Kwaya nimeimba Ukatoliki na ujua, ina maana Ukristo na ujua. Na unaposema Ukristo ni Ukatoliki. Yaani haya yote madhehebu yote yamekuja baada, lakini kiukweli wa dhati Katoliki ndiyo Ukristo na ndiyo dhehebu lenye utawala wa kiserikali, wa kidola. Linaanzia juu kwa papa mpaka chini. Wanaanzia kwa papa, na ndio dhehebu lenye balozi kila nchi. Kila nchi madhehebu yote yana balozi, lakini Katoliki ana balozi kila nchi, ana mwakilishi, na balozi wa papa anakuwa ni askofu. Kila nchi anakuwa balozi anamwakilisha papa. Jambo la pili ndio dhehebu ambalo linaanzia taifa linakuja paka kitaifa, yani inaanzia makao makuu kwa papa, inakuja paka ndani ya nchi. Kuna mtu anayewakilisha anaitwa cardinal, kuna askofu anayewakilisha mkoa, kuna mapaloko wanaowakilisha vigango na parokia. Nataka nikueleze kwamba Ukristo nimeusoma, na hata ukihitaji sala yoyote mimi naweza kukusalia tu. Baadaye mimi nikawa nimeokoka, nikapata training ya Bible College, nikawa mchungaji wa kanisa la Kifree Pentecost Swedish Tanzania. Na ukitaka kuamini ili nenda Zanzibar, watume vibaraka wako hapa Tanzania. Yupo Daniel Mwakemwa mtume, aende Zanzibar kwa Dickson Kaganga akamuulize, atakwambia nilikuwa nani pale Zanzibar. Unajua tatizo, unadanganywa na wanaokudanganya mimi nawajua, ni baadhi ya Waislamu wasiojitambua. Yote leo nataka nikueleze leo kisomi, na naomba Waislamu mnisikilize kwa umakini ili mjue.
Bwana Ismail Saidi akaluka akaenda akasema, wewe unasema vitu ambavyo vijui. Yeye alikuwa mwaka 1998 alikuwa Kisumu kama imamu wa msikiti. Wewe ulikuwa imamu wa msikiti? Haya bwana, mimi nakwenda kwa akili zako zilivyo. Sisi hatujadili na imamu, sisi tunajadili na murtad. Na wewe nataka Waislamu wajue kwanza duniani. Watu wengi tunakuwa ni Waislamu, lakini wengi wetu elimu hii ya mjadala hatuna. Sasa kidogo nikueleze, usidanganye watu, wewe sio Mkristo. Wallahi billahi, Uislamu una hukumu zake na sheria yake, na kila mmoja Uislamu utamhukumu kwa kadiri alivyo. Kila mmoja Uislamu utamhukumu Muislamu kama Muislamu, Muislamu utamhukumu Mkristo kama Mkristo, Uislamu utamhukumu murtadi kama murtadi. Wewe Bwana Ismail Saidi kwa jina Timotheo au ex imamu, wewe si Mkristo, wewe ni murtadi na wala huna hukumu ya Kikristo. Wewe ni murtadi kabisa, yani yoyote mfuate shehe. Umekwenda mbali, umesema kwamba eti wewe Kenya kuna wanavioni wengi umefanya mjadala. Mwanachuoni gani Kenya umefanya naye mjadala, Timotheo? Usitake kudanganya watu, usitake kuwadanganya Waislamu, usiwadanganye kabisa hata Wakristo wenzako. Huwezi kufanya mjadala na wanachuoni. Wanavioni Kenya mimi nawajua. Edikote ya wanavioni kwa Kenya nzima, kwa Nairobi ni Jamia Mosque. Ndio eneo kubwa la wanavioni liko pale. Uliwahi kufanya mjadala na mwanachuoni gani? Unasema mashekhe wa Kenya wamesoma, mimi sijasema wakusoma mashekhe. Kenya wanavioni wakubwa wako maeneo yafuatayo, na ndio maana makao makuu ya Chief Kadhi yako Mombasa, hayako Nairobi. Sisemi Nairobi hakuna wasomi, wapo mashekhe na wapo wanavioni, lakini maeneo ambayo ya kwanza kwa Kenya kupata elimu ni Mombasa, unakwenda Lamu, unakwenda Mpeketoni, unakwenda Gede, unakwenda Watamu, au ndio maeneo yote ya kosti ya wasomi wa dini yaliyoanza mwanzo kuwa na elimu ya dini, au ndio maeneo mwanzo ya wasomi wenye elimu ya dini. Sasa wewe unasema umefanya mjadala na mwanachuoni. Mwanachuoni gani ulijadiliana naye? Wewe toka umelitaji unajadiliana na wahadhiri kama mimi, kama wengine. Alafu baya nimekuona kwamba si mkweli, ni muongo, hata Mungu mwogopi. Umesoma Qur'ani sura 33 aya 70, Mungu anasema enyi mlioamini kuweni wa kweli na wenye kusadikisha Uislamu wenu kwa vitendo. Wallahi mimi nazungumza ukweli tena wenye kusadikisha na Uislamu wangu. Timotheo, tumefanya debate na wewe, unakataa leo. Tumefanya debate na wewe Isili. Tena kumbuka na CD zipo kama tukizitafuta. Au kipindi hicho nafikiri hata watu wakisearch kwenye YouTube watakiona. Na hata Waislamu wafanye upelelezi wao. Ulikuwa wewe Timotheo, ulikuwa bwana mmoja kama sikosea, alikuwepo Chaka au sio Chaka mwingine, na alikuwepo bwana mmoja anaitwa Onyango. Unakataa leo hii Timotheo hujafanya debate na mimi kweli? Hata hili Timotheo nalo unakataa? Nimekutana na wewe Nairobi, nimekutana na wewe Nairobi, wapi unasema tumekutana tu Nairobi? Yaani unakataa hata hiyo debate. Tumefanya na wewe debate. Mimi nikiwa mwenyekiti chairman. Tena nakumbuka alikuwepo Mazinge, alikuwepo Shabani Muhoro, labda watakataa tu kwa utashi wao kwa kukubeba. Lakini wallahi waulizwe watakuwa sema haki. Tumefanya dialogue na wewe. Sasa unakataa nini kaka yangu? Umesema nikute kaka ni mkubwa. Kaka yangu unakataa nini? Tumefanya dialogue na wewe unakataa. Na nimezungumza kwa mara ya kwanza uje ni dialogue na wewe kwa mada hiyo umekataa. Mara ya pili umekataa. Alafu unakanusha hujawahi kufanya dialogue. Unajua unajiaibisha. Hata Wakristo wenzako waliokuzunguka wanakuona ni mtu wa ajabu. Alafu unasema umefanya mijadala, alafu baadaye ukatokea oh, ulikuja Kenya hapa ukakamatwa sijui nini. Unajua ukitaka kuchanganya mambo ili upate majority ya kukusupport unafanya makosa. Mimi kukamatwa sikuanza jana. Tanzania nishakamatwa sana kwa ajili ya dini, sana. La pili lilofanya mimi nikamatwe Kenya, nilishalieleza, sitaki kuwa naamsha fitina iliyolala. Hao wanaokupa maneno ndio waliotengeneza mfumo huu ili mimi nikamatwe. Sikumwibia mtu, sikumtapeli mtu. Nimefanya kazi yangu ya kisheria.
Lakini ukitaka tuende huko nitoe evidence zote nitatoa, lakini sitaki kutoa kwa sababu jambo hili liko kotini na ndio maana sitaki kuligusa kiheshima. Baadaye ukasema oh, umemtaja mtu kwa jina kwamba ulitaka nisimtaje. Uislamu mwenyewe umesema ni dini ya kusema haki, ukweli. Mimi nimesema ukweli, ningekuwa nimetaja uongo ilikuwa nihukumiwe, lakini nimetaja jina la mhadhiri kwa haki na ukweli. Ukasema niliwahi kumtaja mtu na yeye mwingine kwamba wewe tapeli na tapeli. Yale mambo nilishayataja. Kama unataka kuamsha fitina iliyolala au kuna mtu anakulisha, unajua ni hivi, mimi najua unachokifanya. Waswahili wanasema ukimwona mbwa amepanda mti, basi mtafute aliyempandisha. Kawaida ya mbwa sio kupanda mti. Sasa mimi nakujua vizuri wahubiri, na wajua vizuri, na wallahi na wajua wahubiri vizuri sana. Maneno niliyoyasema kuhusu wahadhiri, kwanza mimi sikujadili Waislamu. Waislamu siwezi kuwajadili mimi. Waislamu ni watu wema, watu wa kheri, watu wa peponi. Mimi nimejadili kundi la wahadhiri na baadhi ya Waislamu. Siwezi kujadili Waislamu. Siwezi kabisa shekhi. Mimi najiheshimu na naheshimu Waislamu na Uislamu ndio dini ya Mungu. Kwa hiyo lengo ni nini? Kutengeneza mgongano ili unifitinishe mimi na Waislamu wenzangu. Na baya zaidi, mtu asiyekujua atakuwa ni mtu mwema sana. Lakini kwa pia kwa dini ya Mungu, Timotheo, fanya toba kwa haraka. Wewe ni mtu mbaya mno. Haingia akilini Muislamu atakaye kusupport wewe, ujue ni zwazwa, sio Muislamu, ni zwazwa. Yaani ni mtu tu ambaye yupo katika dini, pombe zote anakula. Ukiniambia kuhusu Kenya mimi kufika, unasema oh, umemtaja mhubiri, sijui kama Kenya utafika. Mimi Kenya nimeanza kufika kabla ya wahubiri wote hapo Eastleigh. Na kwa pia kwa dini ya Mungu hawajui kushika Biblia wala Qur'ani kuhubiri nje. Mimi nafika Kenya na nahubiri na ninapewa majority ya watu. Ninafika Kenya napokelewa na Waislamu nahubiri. Sasa itakuwa leo mimi Kenya sifati mhubiri, nafuata Waislamu. Ndio nawafuata Kenya, na sio Kenya tu, duniani mimi natembea, nafuata Waislamu. Nchi 38 duniani nimetembea. Nafuata Waislamu kwenda kuhubiri dini na kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio wahadhiri. Unasema kwamba oh, Mwaipopo kasome dini. Unataka nisomeje dini sasa? Kwanza nikwambie kaka yangu Timotheo, mimi sikurupuki, mimi na jopo la maulama la mashehe. Na nilipo silimu mimi nimelelewa na mashehe, wallahi wanaojua dini. Shekhe Omar Bashir, kina marehemu Shekhe Kawemba, marehemu Shabani Magezi Malanda ndio walionibeba mimi. Labda nikueleze kama hujui. Mashehe kweli kweli kina Omar Bashir pale Mwembe Chai ndipo nilipolelewa na mpaka leo niko chini ya mashehe wanaojua Qur'an na Sunna tena kikamilifu. Nataka leo niongee na wewe ili ujue unadanganywa. Unadanganywa kaka yangu. Unadanganywa sana. Nimekuona maneno yako ni ya uongo. Na kama Muislamu hakujua atakuwa ni mtu mwema sana. Na kama ungekuwa mwema Timotheo, unaposema mimi sina chuki, sina uadui na Uislamu na Waislamu, Timotheo wewe ni adui wa Uislamu na Waislamu. Na Muislamu yoyote ili nataka mtu kuanzia leo alijue. Wewe ungekuwa una uadui, uadui wako unakuja hapa. Kitendo cha kuvunja heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unamvunjia heshima Mtume. Unasema huyo mtume wenu ambaye wewe unamwamini, yani mimi wewe umwamini. Kutokumwamini sio shida, hata Wakristo wamwamini. Lakini hawasemi maneno ya ovyo kama wewe. Baya zaidi unasema mtume ni muongo, eti funga tunayofunga alipola funga ya alifunga funga ya kipagani na alipola funga ya Mayahudi na Wakristo. Huoni kwamba kutengeneza uongo wa namna hii ni dhambi? Unamsingizia mtume alafu mimi nifurahi nicheke tu na wewe alafu useme eti ndio debate? Hii sio debate. Kwanza kwa mujibu wa Uislamu leo nataka unisikilize vizuri sana. Wewe hufai hata kufanya mjadala. Na aya nitatoa. Yaani yoyote mhubiri anayekushabikia wewe, anayekupa slogan wewe, anayekupa aya wewe, wallahi na hapa ajiandae kesho kwenda kukoga moto wa jehanamu. Na mifumo yote unayoifanya mimi naijua. Wanaokulisha maneno ni baadhi ya wahubiri hapo hapo Kenya, kwamba mshambulie kwa hili, mshambulie kwa hili, huyu bwana yuko hivi. Na uliposema mimi nimezungumza kuhusu wahubiri, naposema wananiataki, labda nikwambie kaka, Uislamu ni dini safi, lakini sitaji jina la mtu wala sitaji jina la mhubiri.
Au wahubiri unaosema kama Waislamu wangejua, wangelijua. Waislamu nawaonea huruma sana. Nakwambia kweli, wanaonea huruma sana wallahi. Kuna wahubiri wanafanya mambo ya hovyo sana hapo Nairobi. Sio Nairobi tu, hata hapa Tanzania wapo mambo ya hovyo kuliko. Wamesababisha watu waliosilimu wengine wanaritadi. Labda nikueleze. Lakini tunafunika kombe mwanaharamu apite. Sasa unataka kuleta mambo ambayo hafai. Mhubiri anahubiri, anachangisha pesa, anaenda kununua miraa, anakula. Mhubiri wa dini, alafu huyo unaniambia mimi ni mheshimu. Unaniambia bado nizidi kumsiliba kwa mafuta ili Waislamu waendelee kumpa sadaka hii. Angalia, kuna wahubiri hapo Kenya hata amepaka meno wameoza, yameisha yote kwa ajili ya kula miraa. Kuna wahubiri Kenya walipewa mapesa mamilioni ya Kenya na ndugu zao Waislamu wenzao ili waendeshe kazi ya Mungu kwa wasaa. Wamekula miraa, wamelala mahoteli, hawana hela. Sasa unaponiambia mimi hayo maneno ni kuishi vipi bwana Timotheo? Hivi kwa akili kweli hata ya Waislamu wangejua yanayofanywa na wahubiri. Kuna baadhi ya wahubiri Mombasa hapo Nairobi, hata msikitini hawatakiwi kabisa kabisa kukanyaga. Yaani akisimama msikitini watu wanatoka. Watu wanatoka kabisa. Watu wenye pesa Kenya ni Wasomali, na hakuna watu wanaotoa pesa katika dini kwa Nairobi kama Wasomali. Mombasa ni mchanganyiko. Hakuna watu waliokuwa wanatoa pesa kusaidia wahubiri kama Waislamu wa Kenya, na hapa kwa dini ya Mungu. Hata ilipokwenda Al-Malidi, taasisi ya Al-Malidi Kenya, kabla hakuna hata mhubiri hata mmoja Kenya. Hata mmoja alikuwa hakuna. Baada ya kufika huko wakahubiri, ndo akainukia bwana mmoja anaitwa Aliino, Mungu amrehemu, ameshatangulia mbele ya haki. Akaja kuibukia Ibrahim Msomali, yupo. Hawa ni wanafunzi wa marehemu Mbwana aliyefia Nakuru Kenya, ni Mtanzania wa taasisi ya Al-Malidi. Baada ya hapo tu walipoondoka Al-Malidi, baadhi wakaanza kuibukia wahubiri, wahubiri, wahubiri. Mambo yaliyofanyika Kenya mpaka sasa hivi ukifika msikitini huzungumzi. Sisemi wahubiri wa Kenya tu, hata wahubiri wengine wa Tanzania wakikanyaga Mombasa au Nairobi hawapewi misikiti. Hata hapa Tanzania baadhi ya wahubiri wakiingia msikitini watu wanaamua kutoka. Sasa unataka kuniambie hii ndio dini, ndio mambo ya kusapoti watu namna hii jamani? Sisemi wahubiri wote, lakini nasema kwa majority kubwa. Na Waislamu nikuelezeni, kama mngejua kwamba tunatakiwa tufanye nini, haya mambo mngeyafuatilia kwa ukaribu sana. Wahubiri tulikuwa na thamani kubwa sana kwa Waislamu, lakini tumevunja heshima yetu sisi wenyewe baada ya kuwa tunafanya mambo ya hovyo, mambo ya uongo. Yaani mtu anageuza kama dini ni sehemu ya mradi, mradi afunge vyombo barabarani, apige propaganda, apate hela, anachangisha pale kama Kenya pale shilingi 2000, anakwenda anatulia, anakula miraa, anafanya mambo ya hovyo, kesho anarudi, jamani dini. Sasa hii ndio dini. Hali kadhalika na Tanzania, mtu anaingia msikiti anasema anataka vyombo, anachangiwa mamilioni ya shilingi ya Tanzania, vyombo hanunui, ana mobilize watu kwenye mitandao, nataka vyombo. Ukienda kuna baadhi ya wahubiri tena wakubwa wa Kongo wana majina makubwa kabisa, yaani ukiambiwa na huyu yumo unaweza ukashangaa. Wamejaza mavyombo majumbani kwao, ukiangalia hivi ndani ya chumba utafikiri kuna spika zinauzwa, lakini bado anaenda kuomba vyombo, mradi tu wadanganye watu, apewe hela akale. Hatukatai kiongozi wa dini kupewa hela, hata mimi napewa, hata wewe, hata yule, hata yale, yoyote apewe hela. Lakini kama kiongozi wa dini, kiongozi ni kioo. Usilete yale maneno kwamba fateni matendo, fateni, mnifateni mimi, msifate matendo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa hivyo. Kwa hiyo kaka yangu, mimi nafikiri unaicheza ngoma usioijua. Wewe ni murtadi, tena murtadi kabisa, na kufanya dialogue na wewe ni dhambi. Na hili nimelijua hivi sasa. Mwanzo niliomba tu dialogue mimi na wewe, tufanye mjadala mimi na wewe, lakini baada ya shekhe wangu kukusikiliza, mashekhe zangu kusikiliza, Waislamu wenzangu, mashekhe wanaotusomesha dini hasa Qur'an na Sunna, wallahi wakaniambia mtu kifanya mjadala wewe unapata dhambi na yeye anapata madhambi, sababu wewe ndio unasababisha. Anayetakiwa kufanya mjadala na sisi ni mtu gani? Nisikilizeni Waislamu, acheni ushabiki. Mtu kama Ndacha, mtu kama huyu huyu ex imam anavyojiita, mtu kama Daniel Mwankemwa, watu kama kina Chaka wa Musa, hawafai kufanya nao mijadala ya dini. Mtu anayetakiwa kufanya naye mjadala wa dini yule Mkristo anayetaka kujua ukweli, mueleweshe Akiamini karibu katika dini, akikataa basi endelea na mambo yako. Ile hoja inayotengenezwa na baadhi ya wahubiri kwamba oh, anaenda kule analitadisha watu, atamlitadisha nani? Sawa, atalitadisha, lakini Mungu anayetaka kumuongoza unaweza kumzuia? Au anataka kumpoteza Mungu unaweza kumzuia? Watalitadi watu wajinga kwa maneno kama haya. Ni kweli watu wanalitadi, lakini kama wanapeleka kwenda kutadisha watu, si tukafunge tu vyombo tu wahubiri watu. Haina haja ya kufanya mijadala na hawa. Tutoe elimu. Kazi yetu ni kutoa elimu kwa njia ya YouTube kama hizi, kufanya mihadhara viwanja vya wazi, watasikia Wakristo, watakuja, watakao watasikiliza. Na wewe sio Mkristo Timotheo, wewe ni murtadi. Alafu katengeneza slogan ionekane kama vile nawashawishi watu wakuue. Nani kasema hayo maneno kakaangu? Mimi sijasema watu wakuue, wala Waislamu hawana shida ya kukuua, lakini kwa hukumu ya sheria za dini wewe ni murtadi, ni mtu mbaya mno. Yaani ufai hata kukaa na wewe kujadili dini dakika mbili, haifai. Mungu anaweza kaleta ghadhabu pale tukaangamia sote. Sasa naanza kukupa maandiko ili ujue kwamba mimi niko right. Mimi wahubiri uliowasema Kenya wapi, mimi Kenya nitakuja muda wote, nakuja tu sababu naingia kihalali, nawafuata Waislamu. Mimi sifati mhubiri, na mhubiri yoyote mwema atashirikiana na mimi. Yeyote anayesimama katika haki na kuapia kwa dini ya Mungu atakubaliana na mimi, lakini muovu yoyote hawezi kukubaliana na mimi. Kwa hiyo ndio maana sitaki kutaja majina ya wahubiri kuamsha fitina iliyolala. Nimesema Tanzania, Kenya, Uganda na wajua wote wahubiri. Na mjiulizi kwa nini mihadhara sasa imeshuka. Nyie mjiulize, hata nyinyi watazamaji wa vipindi vyetu. Kuna mambo mengi yanafanywa sio vizuri kuyasema humu. Unaweza kusababisha watu wakasusa hata dini au wakashindwa kumwamini hata aliyekuwa mkweli. Yapimeni mambo, acheni jazba. O Mwaipopo, ukusoma hilo nimesha kujibu. Sasa nakuja nikueleze ile la jazba. Nataka nikusomee Qur'ani. Qur'ani 48:29, kitabu kitukufu. Kisikilize Mungu anasemaje, kwa sababu wewe unafikiri kukuchekea ndio ucha Mungu. Wewe ni murtadi. Qur'ani Mungu anatusemaje wafuasi wa mtume? Tuweje kwa mtu anayechezea dini? 48:29. Muhammad
Muhammad ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu
simama. Mungu anasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mungu anamthibitisha, wewe hata ukimkataa Muhammad athiriki, wala mimi siathiriki, wala Waislamu hawaathiriki.
na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti
Na walio pamoja na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao ni sisi Waislamu, kwanza Mungu anasema ni wenye nyoyo thabiti, sio watu dhaifu, sio watu walegevu, sio watu wajinga, ni wenye nyoyo thabiti kweli kweli. Endelea.
mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Mungu anasema ni wakali sana kwa makafiri, ni wenye nyoyo thabiti, ni wakali sana kwa makafiri. Na sifa ya pili, wenye kuhurumiana sisi kwa sisi. Kwa kazi ya dini ni kuwa mkali kwa kafiri. Na wewe sio Mkristo, wewe ni kafiri kabisa, tena murtad. Wallahi bilahi, wewe si Mkristo. Wakristo tunawajua sifa Wakristo ni wapole, wakweli, wanyenyekevu, wanahitaji kuongozwa, wakiona haki wanaifuata. Na Mungu amewasema ndani ya Qur'ani Surati Maida sura ya 5 aya 82, Mungu anasema utawakuta waliokuwa maadui kwa Waislamu ni Mayahudi na mshirikina wasiokuwa na kitabu. Mungu anasema utawakuta waliokuwa maadui kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu. Na utawakuta walio karibu sana kwa Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Mungu huyo anasema Wakristo karibu na sisi, kwa sababu miongoni mwa Wakristo wengi ni wanavyuoni, yani Wakristo wengi ni wasomi, na wakiona haki Wakristo wanaifuata, hawana kiburi. Ukimwambia bwana huu ndio ukweli, Mkristo anatii. Na wakijua haki macho yao hutokwa sana na machozi. Sasa wewe unajiita Mkristo, wewe Mkristo gani wewe? Wewe sio Mkristo. Sasa Mungu anasema Muhammad ni mtume wa Mungu, na wale walioko pamoja naye Muhammad ni wakali sana kwa makafiri, ni wenye kuhurumiana wao kwa wao. Utawaona wakirukuu na kusujudu kwa pamoja. Kwa hiyo mimi kuwa mkali kwako ni sawa kabisa, kwa sababu wewe ni kafiri, sio Mkristo.
Ungekuwa Mkristo tungefanya maongezi ya utaratibu. Na ndio maana mashehe zangu akaniambia, Mwaipopo, usifanye dialogue yoyote na Timotheo. Hebu iandae Qur'ani, Surati Maida, Surati Nisai sura ya 4 aya ya 140. 4 au tuanze ipi iko karibu hapo?
Majibu iko Sura Ankabut
Naomba kalamu. Sura ngapi hiyo?
29:46.
Aya, anza tusomee, anza na Qur'ani sura ya 20. Naomba watazamaji mtusikilize kwa makini. Huu ni mjadala mzito mzito sana.
Sura 29
Subiri kidogo. Huu mjadala ni mzito sana, unataka ufahamu wa hali ya juu na hasa Waislamu. Sikilizeni mjadala, na nyinyi wa Kristo tazameni vizuri vizuri kwa makini. Asikupotosheni Timotheo. Hakuna mtu mwenye chuki ya Ukristo wala Wakristo. Na hakuna pahala hata pamoja Mungu amesema Wakristo wauawe au tuwachukie. Uongo. Dini ya Mungu inataka tukae na Wakristo vizuri kwa wema, tena tuwafanyie uadilifu. Fitina mkubwa ni yule mtu anayeritadi anakuja katika Ukristo kutengeneza fitina kama Timotheo. Na kufanya mjadala na Timotheo ni dhambi. Kufanya mjadala na Timotheo ni dhambi kubwa sana. Tusomee hiyo 20 na ngapi?
29:40.
29 aya ya 46. Isikilizeni Mungu anasemaje? Soma taratibu twende.
Wala msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu,
Mungu anasema anatutaka sisi Waislamu tusibishane na watu waliopewa kitabu kabla yetu. Tusibishane. Mungu amekataza mabishano. Mungu anataka mahubiri. Waliopewa kitabu, wewe huna kitabu, wewe ni murtadi. Waliopewa kitabu ni Manasara na Mayahudi. Mungu anasema tufanye nao mijadala wa Kristo.
ila kwa yale majadiliano yaliyo mazuri,
Tena Mungu anasema kwa majadiliano yaliyo mazuri kabisa, sio majadiliano ya kumwambia Mtume Muhammad muongo, si maneno hayo. Neno uongo ni neno baya sana, hata kisheria ya kidini ni mtu mbaya, mtu muongo. Kumwita mtu muongo si mkweli, amezusha funga, aisee, ni jambo umemvunjia heshima sana Mtume. Ungekuwa na akili ungeomba radhi kwa hilo. Kama kweli wewe uko sawa sawa, ungeliomba radhi kwa hilo. Na hao wanaokuzunguka hao, baadhi ya Waislamu mimi najua wako hapo, wahubiri, sio Waislamu wasikilizaji. Hawa maamuma maskini ya Mungu hawana shida, ni watiifu, wanasaidia, wanafikiri wanasaidia kundi la dini linalofanya harakati za dini, linaloamrisha watu wamche Mungu. Kumbe baadhi ndani ya wahubiri, wallahi kuna watu wameingia katika mahubiri kwa ajili ya kutaka pesa. Basi nazungumza wazi na nikwambia Bwana Timotheo, mimi sifanyi kazi ya dini kwa maslahi. Mimi maisha yangu Mungu ndio anayetoa. Maslahi mimi siangalii, mimi naangalia ukweli na haki. Mimi maisha yangu siombi msikitini. Labda nikwambie, siombi, sichangishi msikitini, wala sihitaji kuomba mtu anipe pesa. Wewe na hao wanaokudanganya wafanye hayo mambo ya kuwahadaa Waislamu kwa kuwapa pesa. Mimi sifanyi kazi ili mtu anipe pesa. Kwamba ionekane sijui nimesimamisha kanisa zima, mara nakwenda kunipeni hela, mara sijui naandika kitabu hiki cha sayansi na Qur'an nipeni hela, mara mimi sifanyi biashara hiyo hata siku moja. Na ndio maana unaona mimi huwa naandaa mihadhara mikubwa, big debate. Soma hiyo aya.
isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao.
Isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao.
Nasemeni, tunaamini yaliyoteremshwa.
Sisi tuseme tunaamini yaliyoteremshwa. Sasa acha sura hiyo, nafikiri umesikia hiyo aya. Mungu anawaambia watu waliopewa kitabu. Sasa twende Qur'ani surati Nisai sura ya 4 aya ya 40, aya 140.
Suratul An'am
4 140. Unaanza Anam 668.
6:68.
Twende. Tunaanza na 668.
Na wewe Muislamu, kama kweli Muislamu si mnafiki,
Mungu anasema na wewe Muislamu, kama kweli Muislamu sio munafiki.
unapowaona wale wanaozungumza kuzikabidhisha aya zetu,
Mungu anasema wewe Muislamu kama sio munafiki, unapowaona wale wanaozungumza wanaokadhibisha aya za Mwenyezi Mungu kama we Timotheo.
basi jitenge nao uende zako.
Mungu anasema jitenge mbali uende zako. Mungu amekataza kabisa kufanya majadiliano na mtu anayefanyia mzaha aya za Mungu. Jiweke mbali, ujitenge. Kwa ndio maana mimi maisha zangu akaniambia usifanye naye mjadala, acha. Huyu si mtu wa kutaka kujua wala hahitaji kuhubiriwa. Huyu ni mtu anayefanyia mzaha aya. Wallahi, mtu yoyote anayefanya mjadala na wewe Na watu kama kina Ndacha, watu kama kina Chaka wa Musa, huyo mtu badala ya thawabu anapata dhambi. Na anayemchangia pesa mtu kama huyo anapata dhambi. Na Mungu anisamee, amenionyesha hili. Au masheikh wangu niwashukuru baada ya kuniita kufanya darasa na wao. Hebu maliza hiyo aya.
Mpaka wazungumze maneno mengine.
Mpaka uzungumze maneno mengine. Ukizungumza maneno mengine basi tutazungumza. Lakini masuala ya kucheza shele Qur'ani, kumcheza shele mtume, kama unaendelea nayo, Qur'ani hii Mungu ametuzuia, ni sura ya 6 aya ya 68. Mungu kakataza. Maliza na 4:140. Nimekuwekea alama 4:140.
4:140.
4:140.
Hii hapa.
Uisikilize vizuri. Wewe usifikiri mimi huwa nakurupuka kurupuka, mimi sikurupuki. Endelea.
Naye amekwisha kuteremshieni katika kitabu hiki
Naye amekwisha kututeremshia sisi Waislamu katika kitabu hiki cha Qur'an
ya kwamba mnaposikia aya za Mwenyezi Mungu
ya kwamba tunaposikia aya za Mwenyezi Mungu ambayo ni Qur'ani
zinakataliwa na kufanyiwa istihzai,
zinakataliwa na mtu kama Timotheo au anajiita Ismaili Saidi, zinakataliwa aya za Mungu, zinafanyiwa mzaa istizai.
basi msikae pamoja nao.
Basi msikae pamoja nao. Mungu ndo anatuzuia. Sikilizeni haya maneno Waislamu, msifikiri ni jaziba hizi. Mungu anatuzuia tusikae pamoja na nyinyi. Kama mnafanya istizai na mzaa katika aya za Mungu, tusikae kabisa na nyinyi. Mungu anataka tuwahubiri watu wanaohitaji kuhubiriwa, wenye kiu ya dini. Ndugu zangu Waislamu, mtu yoyote, Muislamu yoyote anayekana Timotheo akafanya mjadala wa dini, ajue kesho kwa Mungu anakwenda kujibu, kwa sababu Timotheo astahili kabisa kukaa na Muislamu kujadili mambo ya dini. Kama mambo ya kidunia jadilini, lakini kiukweli wa dhati Timotheo si mtu wa kufanya naye mjadala, kwa sababu huyu ni murtadi, na ni murtadi aliyekuwa tayari amesoma baadhi ya aya na amefanya baadhi ya mambo ya kidini akawa ameritadi. Na niseme, sitaki mimi nikuvunjia heshima, sikutaka kusema yale uliyofanya kule Chibale yaliyokufanya wewe uritadi uingie kwenye usabato. Na yajua vizuri sana, nimekufuatilia vizuri sana, lakini bado narudia pale pale, wanakuamini wewe wa sabato kama ni kiongozi wao. Kwa hiyo mimi kuyarudia hayo naona nitakuwa si sehemu ya mjadala. Sitaki kuzungumza mambo yako binafsi. Ya nini mimi? Ya nini mambo yako binafsi mimi hayanihusu, ila nataka nizungumzie haya ya Qur'an kwa sababu umemgusa Mungu na Mtume. Ndio maana nasaisha yale mambo yako yaliyokufanya mpaka kulitadi. Mimi sio mtu wa kufuatilia maisha ya mtu, mimi naangalia mbele. Yaani kama ungelijua mimi nina roho, yani ni binadamu, sitaki kujisifu, na madhaifu kama binadamu, lakini maisha yangu sipendi kufuatilia maisha ya mtu. Hayo ni ya kwako. Sasa nakupa homework moja katika Biblia yako. Leo ni Pasaka, inakwenda Pasaka. Nataka unijibu aya hii ambayo nasema mtume alikopi, alichukua funga ya Wakristo na funga ya Mayahudi. Sasa unijibu, je, Wakristo waliambiwa wafunge lini na nani aliwaambia wafunge? Yaani siku ya Ashura wewe umesema ni funga ya Wakristo na Wayahudi. Hebu tusomee katika kitabu cha Yohana 6 mstari wa 3. Taratibu tuone Yohana 6 mstari wa 3 inasemaje?
Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi,
Sikiliza hiyo ndugu yangu, ya Biblia inasema na Pasaka sikukuu ya Wayahudi, sio sikukuu ya Wakristo. Wakristo hawana Pasaka kabisa kabisa. Wakristo hawana sikukuu ya Pasaka. Pasaka ni sikukuu ya Wayahudi na Yesu alikuwa miongoni mwa Wayahudi. Yaani tunasema Uyahudi ni dini ya mila fulani na taifa fulani tu, na ndio maana ukuti mtu yeyote ana dini ya Kiyahudi ila Muisraeli mwenyewe ambaye ni Myahudi. Basi Uyahudi ni kabila na Uyahudi ni taifa na ni dini. Ni kama vile kusema sikukuu ya Watanzania. Sasa wewe Mkenya inakuhusu nini? Endelea.
ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu
Unaona bwana, kumbe Yesu alikuwepo wakati wa Pasaka inakaribia. Pasaka sikukuu ya Wayahudi, Yesu alipoinua macho akaona mkutano mkubwa sana unamwelekea.
wanakuja kwake, alimwambia Filipo,
Akamwambia Filipo,
tununue wapi mikate
tununue wapi mikate? Kwa hiyo Yesu ambaye unamuita ni Mungu wewe, kumbe alinunua na mikate. Mungu anaweza kanunua mikate?
Anainunua kwa nani huyo Mungu mikate? Kwa hiyo hata hii Pasaka nikwambie brother, umekwenda mchomo. Pasaka au Wakristo wote mnaingia mchomo. Pasaka ni sikukuu ya Wayahudi, sio ya kwako wewe Mkristo. Pasaka ilikuwepo kabla ya Yesu, na aliambiwa kufunga hapa ni Yesu ndiye aliyefunga. Ukisoma katika Luka kama sikosei 4:10, akapandishwa juu ya mlima akaambiwa, kama wewe mwana wa Mungu geuza mawe yako kuwa mikate. Yesu akasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Sikuwa nataka maandiko, mimi nakupa na maandiko hayo ukapinge. Kwa hiyo aliyefunga siku 40 usiku na mchana bila kula ni Yesu, sio Wakristo. Sasa lete andiko, wapi Wakristo wameambiwa wafunge? Wapi? Na ndio maana hata ifunga nyota kutoa Wakristo wanafunga wachache, wanafunga hawa wengine hawafungi, wanafunga wengine wanafuturu bia, wanafunga wengine wanafuturu kitimoto, wanafunga wengine wanafanya mambo ya ovyo tu, kuonyesha kwamba ni kitu ambacho wametengeneza wao wenyewe. Hata paka leo unaweza kukuta baadhi ya wachungaji hawafungi. Hawafungi kabisa. Wanaendelea tu kula bia wengine wafahamu wengine ya nasa, na ndio maana mpaka leo hii miji yote ya Kikristo basi hajafungwa, kuonyesha hawaheshimu mwezi, wakiangalia hauna element na wao. Lakini Waislamu japokuwa wana maovu kama Waislamu, kama binadamu, sio malaika Waislamu. Wallahi na hapa mwezi wa Ramadhani huu hakuna Muislamu anayekwenda kunywa pombe, hakuna Muislamu anayefanya uzinifu, mpaka wasanii wote Dar es Salaam, kina Diamond, kina Alikiba, wote ni Waislamu wamesimama, musician wote hawaimbi, wote wamesimama kwa kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kina Khadija Kopa waimbi taarabu, kina Juma Nature, wote watoto wa Kiislamu, na wanafuturu na wanafunga na wanafanya ibada. Sasa masuala ya kuwalipa ni Mungu ndo anayejua, kutokuwalipa ni Mungu, sio sisi, sababu hawa ni vijana wasanii, wao sio malaika, ni binadamu. Kwa labda nikueleze hilo kaka yangu, na narudia tena, utawadanganya Waislamu ambao wao baadhi yao ambao ni mazwazwa wameishi kati naomba mnisamehe sana kwa lugha hiyo, ni kali sana. Na mimi naamini kwamba Waislamu ni watu wenye akili, ndio maana nasema utakayemdanganya Muislamu wewe ni zwazwa. Yaani unajifanya kuongea kwa upole, kwa busara, uonekane ni mtu mwema sana, mwema sana, lakini si mwema, si mwema, umeficha makucha. Ungekuwa mwema wewe usingevunja heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume Mungu amenitaka mimi niwe mkali kwa sababu ni mfuasi wa Mtume kwako. Aya Qur'an 48 mstari wa 29, Muhammad ni mtume wa Mungu, walioko pamoja nao ni wakali kwa makafiri, ni wenye kurumiana wao kwa wao. Na wewe sio Mkristo, wewe ni kafiri kabisa, murtad. Oh, unasababu unaambia watu sijui nifanyeje. Mimi sijasema kufanya vyovyote, unajishtukia tu. Mwaka wa 17 uwe mwenyewe umesema toka umeritadi. Nani kakugusa? Nani kakudhuru mpaka umeandika vitabu hivyo? Wewe andika tu vitabu. Ukiniambia Mwaipopo hujasoma shekhe, mimi sitaki kueleza elimu yangu kwako. Ila elimu yangu itaonekana kwenye vitendo na ilishaonekana nyuma. Kuna watu mpaka leo wamemjua Mungu na mtume kwa ulimi wangu huu. Na elimu, usifikiri elimu ya Kiislamu kama ulivyosema mwenyewe, elimu ya Uislamu ni pana sana. Usifikiri Waislamu wote lazima wajue Kiarabu, wakae msikitini wanasalisha ndio elimu. Hata mitume Mungu kuwaleta kila mmoja na neema aliyompa. Suleiman alikuwa anaamurisha paka majini, alikuwa anasikia paka lugha ya nyama. Umeona mwana? Daudi alikuwa akishika vyuma vinayayuka. Nabii Musa alipiga bahari maji yakagawanyika, akapambana na Firauni. Muhammad amekuja akapewa sheria na hukumu, kahukumu na kasimamisha dini. Kwa kila nabii kafanya kile alichomkadiria Mwenyezi Mungu. Na ndivyo ilivyokuwa Uislamu. Yaani hivi tuchukue mfano kwa kumalizia. Tuchukue mfano kwa kumalizia. Pale Kenya yupo Raila Jaramogi Odinga. Hivi unaweza ukamshambulia Odinga kwa maneno wafuasi wake akakwacha? Sinaona walivyokuwa wakali kabisa wafuasi wa Odinga. Ni kwamba wanamheshimu Raila Odinga. Na mimi namheshimu mtume, lazima niwe mkali. Atakayekuwa mpole kwa hili basi muulize Uislamu wake una mashaka. Kwa hiyo mimi sihitaji kufanya dialogue na wewe.